Naam, tukirudi humu nchini ni kwamba chama cha Wiper sasa kinashutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuchochea mgogoro kwenye muungano wa Azimio la Umoja. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakati huo huo amesema chama chake kinaunga mkono mikutano ya hadhara inayoandaliwa sehemu mbalimbali humu nchini na muungano huo.
Kufuatia mzozo unaokisiwa kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anashutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuchochea mzozo unaokumba muungano huo.
The executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used a public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties.
Kalonzo alitoa changamoto kwa mrengo wa UDA kutimiza ahadi walizotoa miongoni mwa kupunguza gharama ya maisha miongoni mwa Wakenya.
Today, the Mama Mboga cannot pay rent. The boda boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans with GMOs. The average mwananchi is being overtaxed and overburdened. Unemployment is on the rise.
Kinara wa chama cha Wiper aliunga mkono mikutano inayoendelea hadhara ambayo nia yake ni kutaka serikali kujumuika na kushughulikia gharama ya juu ya maisha.
We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact.
Haya yanajiri baada ya muungano wa Azimio la Umoja kuahirisha mkutano wa hadhara jijini Mombasa ambayo ilitarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Kwenye taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari, muungano huo badala yake itaandaa mkutano katika kaunti ya Kakamega siku hiyo ya Jumamosi. Aidha, muungano huo pia ulitangaza kuwa itaandaa mkutano wa hadhara mjini Kwale, kaunti ya Trans Nzoia siku ya Jumapili. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.